Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Chawa Mama imefanikiwa kuanzishwa tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023 na ndugu Neema Karume ambaye ndiye mtendaji mkuu wa ngazi ya taifa na mwenyekiti ni Maimartha Jesse. Na mpaka sasa taasisi hii imeenea nchi nzima. Katika ngazi ya mkoa tuko na wanachama 500 kutoka wilaya zifuatazo. Kuna wilaya ya Misungwi, Magu, Ilemela, Nyamagana, Kwimba, Sengerema na Buchosa, na wengine wanaendelea kuingia kila iitwapo leo. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii ni haya yafuatayo. Lengo la kwanza ni kuunga mkono kwa kishindo juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yote kiujumla. Mbili, kumsemea na kuisemea serikali popote pale kwa mazuri na data zinazoaminika na kuhakikisha wapinzani hawatushindi kwa namna yoyote ile. Tatu, kutoa hoja zenye ustaarabu na maana halisi, mfano na vitendo, ili Watanzania waelewe na kuthamini kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, mfano mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, marasi, madasi pamoja na viongozi wa chama ngazi zote. Nne, kushiriki katika shughuli mbalimbali za chama na serikali. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa taasisi hii katika mkoa wetu ni yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kuongeza wanachama wapya kutoka wanachama waanzilishi 60 mpaka kufikia wanachama 500. Tumefanikiwa kuingiza wanachama wapya wapatao 150 katika chama chetu cha Mapinduzi. Tumefanikiwa kupata chumba cha ofisi katika eneo la Kirumba.
Kujitolea nyinyi kupambana, ni kweli kwamba kuna ambao hawaoni mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nyinyi kujitokeza kwa muda wenu na kwa kugusa kwenu, nyinyi ni true friend of Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini uwepo wa chawa wa mama, jambo la msingi, sisi kama chama mkoa tunashukuru na tunawaunga mkono kwa sababu tunaongeza base ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaongeza nguvu ya pamoja kwa kusema, kuelimisha mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ambavyo anatumia uwezo wake na hekima na busara, hata alivyopata pesa za Uviko, Wanamwanza tulikuwa wanufaika wa namba moja. Sisi ndio tulipata madarasa mengi katika nchi nzima, zaidi ya madarasa 985 yale tu ya Uviko. Lakini pesa zimeendelea kuletwa katika mkoa wa Mwanza kwa idadi kubwa. Mpaka Januari mwaka huu fedha za kisekta zilikuwa zimeishafika zaidi ya bilioni 379 na milioni 16 za kisekta, ile miradi ya kisekta, na ile miradi ya kimkakati zaidi ya bilioni 393. Na ukienda kama alivyosema Mwalimu Faustini, ukienda katika daraja kubwa kuliko yote Afrika Mashariki pengine la kilomita 3.2 la Kigongo Busisi, limefikia hatua nzuri, na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais walikuwa wanasema haya hayatawezekana, lakini yanawezekana na yanafanyika, na daraja limeishafikia hatua nzuri. Haya ndio mambo ambayo tunasema kwa pamoja, ambaye hayaoni tunamshika mkono, tutakuwa tunampeleka pale, lakini kwa idadi yetu atayaona. Lakini mtakumbuka kwa mkoa wetu wa Mwanza, nasemea mradi ule wa stendi ya mabasi na malori Nyamuhogoro umekamilika kwa 100%. Hata hayo hayaoni jamani, CCM oye! Lakini mtaona Kituo cha mabasi Nyegezi kimekamilika kwa 100%. CCM oye! Kama haitoshi, hakuna mradi ambao kama kuna ilani kubwa tumewahi sisi wana CCM kuthubutu na kuinadi iliyokuwa kubwa kuliko zote pengine kwenye historia ya nchi ni ilani ya 2020-25 kurasa 303. Yaani tulijikomiti kwamba na reli tutafanya, na kweli reli tunafanya. Kuanzia Mwanza pale Fera mpaka Isaka kazi inaendelea. Lakini kama haitoshi, hata barabara za TARURA zinaendelea. Vituo vya afya, zahanati, mahospitali, elimu ya bure. Mwalimu amesema hapa, hayajawahi kutengenezwa madarasa mazuri toka nchi hii ianze. Chini kuna tiles, juu kuna gypsum, kuna vioo na kuna umeme, lakini na madawati kama ambavyo imetengenezwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuunganisha nguvu na kumsemea. Kwa hivyo katika ujenzi wa jengo la abiria limefikia hatua nzuri, na sisi tunashiriki kusema na tunadiriki kusema kwamba leo nimesikia risala yenu kwa niaba ya katibu wa CCM wa mkoa. Wanachawa wa mama 100% ninayoiona au 98 ni wana CCM.